Ndiyo mamba. Vijana wa kiume muko hapa, umeharibu wangapi? Umewapromisi wangapi? Ndio maana hapa nikisema mtu asimame amshike mchumba wake, watu hawatainuka, kwa sababu anajiuliza nimshike yupi kati ya wale watano, nimshike yupi? Tukimnyanyua kijana mmoja hapa tuseme taja jina la mchumba wako, atakavyojikanyaga. Oh, unajua, oh, tunajua kitu gani we mamba wewe? Tunajua kitu gani? Umewapanga watoto wa watu hawafahamiani. Unajua nyie vijana wa kiume munaharibu hisia za hao mabinti, mnatuumizia mabinti zetu, mnatuumizia kwa sababu wengine mbali na kuangusha kwenye dhambi, lakini mpango wa kuwaoa hamuna. Nenye mabinti, binti zangu, kabla sijahamisha wembe, ngoja nizungumze kidogo. Kabla sijahamisha wembe, ngoja nizungumze kidogo. Sometime na wewe uwe maziwa ya supermarket, uwe maziwa ya maduka yale ya maduka makubwa. Umewahi kuyaona maziwa lala yaliyo dukani? Kuna mnunuaji yeyote aliyemuuliza mwenye duka, haya maziwa lala yako vizuri? Hapana, hebu nionje. Uliwahi kuona mtu anaonja maziwa lala kwenye supermarket? Ukiyataka chukua kale nyumbani. Sasa na wewe unajifanya kama maziwa ya sokoni mnadani. Maziwa yale yanatembezwa kwenye plastiki. Sisi tulikuwa na tabia moja nilipokuwa kijana, maana sasa ni mtu mzima. Tulikuwa tunaenda kwenye masoko, mnawakuta wale wamepanga maziwa. Kwa unaanzia kule, unashika jagi kabisa. Mnafahamu jagi? Unashika, unamwambia mama, maziwa mazuri. Asema nionje. Unaonja. Unaenda kwa na wewe unaonja. Unaonja. Paku kafike kule mwishoni tumbo limejaa. Unatoroka na kajagi kako sha. Unasubiri tena siku ya mnada ya soko. Unakuja tena. Kuna vijana sio wanunuaji, ni waonjaji. Yaani kuna vijana wangepewa jina la Kiingereza wanaitwa tester. Yaani wao kazi yao ni kutesta.